Tomorrow.
Waza vizuri leo, hata kama unakula mchicha, kama una mipango mizuri, kama una vision, nakwambia kesho huli mchicha.
Think well today, even though you're eating vegetables. But if you have good plans, if you have a vision, and I tell you, you won't eat vegetables tomorrow.
Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini anapoenda Yerusalemu alienda kuchukua mwanapunda ambaye hajapandwa, anaelekea Yerusalemu.
Even Jesus was just born in a hole. But when he went to Jerusalem, he went to take a donkey, and we went with him to Jerusalem.
Yule aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe, haijalishi wanakuonaje, lakini yupo Yesu anayebadilisha historia.
The one who was born into the hole. It doesn't matter how they see you today. But there is Jesus who changes history.
Yuko Yesu anayebadilisha watu.
There is Jesus who changes people.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Usitishwe na mazingira yanayokukabili.
Do not be astonished by your environment.
Mazingira yanayokukabili yanatengeneza ushuhuda wa kesho.
The environment that surrounds you, they're just creating your testimony tomorrow.
Yesu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Jesus was born in the hall, the king in the hall.
Huyo mfalme yuko kwenye hori la ng'ombe. Mimi ninazungumza na wafalme hapa.
But I'm speaking to the kings right now.
Wako wafalme wa biashara, lakini saa hii wako kwenye hori la ng'ombe.
There are kings of business here. But right now, they're just in the halls.
Mimi ninakwambia kesho yako ni njema.
But I tell you, your tomorrow is good.
Haijalishi uko kwenye hori la ng'ombe.
It doesn't matter where you are today.
Kwenye hori la ng'ombe maana yake maisha yako hayaendelei.
In the hall, it means it is just your life is stuck.
Matumizi ya kila siku huwezi kupata.
It means you cannot afford basic things.
Maana yake upo kwenye hori la ng'ombe.
It means you're in the hall.
Mwambie jirani yako hori la ng'ombe.
Tell your